Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye Citizen Extra, mwendelezo wa mazungumzo haya sasa ikiwa ni awamu ya Kiswahili. Jina langu mimi ni Salim Swaleh. Tutakuwa na mengi ambayo tutakuwa tunafuatilia adhuhuri hii, ikiwa ni pamoja na viongozi wa makanisa ambao wanazungumza kwa sasa hivi katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Bila shaka wanazungumzia mustakabali wa taifa. Tunataka tuanze moja kwa moja kusikiza wanazungumzia nini, na kisha tuje tuzungumze hapa na wageni wangu pamoja na waandishi wetu katika maeneo mengine, tupate kusikiza viongozi hao.
Program, which is now going to involve the communities, will be rolled out in the future and especially in coming weeks. And as you remember, even before the elections, we have accompanied this nation, and we continue to do so by asking now people to listen to the voice of God and encourage all the peoples of Kenya, both from Jubilee and opposition, that we are reaching out to them individually and in communities, that what that they have been praying for, we need now to come on board. And with me here, we have the religious leaders representing the faith communities, a section of us here today as an organizing committee that we promise that a program will be rolled out in the coming 2 to 3 days.
Looking at the situation in our nation, we as religious leaders feel everybody is hurting. And when you are hurting, you need a healing hand. And by our calling, we are stretching this healing hand so that there can be healing in our nation. And we are saying all of us have a faith in God. So we are appealing to every individual in the village, in the cities, wherever you are, let's take this as a time and a season of prayer so that there can be healing in our nation. We are dedicating this weekend, but this is just but the beginning, so that the prayers can continue until we see this nation healed and united. So on my part, I would appeal to the Christians, especially those of you here in Nairobi, if we could gather together this coming Sunday afternoon at the KICC for a time of prayer for healing. And those in other cities, you gather in different places for a time of prayer and healing. And once we do that, we start a process which is going to bring this nation to its rightful position, so that we don't just keep on with a game of blaming one another, fighting one another, and yet we are one nation. And we pain because of what has gone on. But we are saying now it's a healing time. Let's pray together. Let's come together. This coming Sunday on the 3rd, if we could, all the Christians, let's gather at the KICC and let's pray together. And maybe the chair to the Supreme Council can address the Muslims, so and invite them to meet this coming Friday in the mosques. That's our cry and our desire.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I wish to add my voice to the voice of the two brothers from Christian faith who have spoken. I'm speaking on behalf of the Supreme Council of Kenya Muslims. And of course, I'm speaking on behalf of the all Muslims. And also I wish to speak also on behalf of all Kenyans, because again, I'm an ambassador, and being an ambassador, I also represent all Kenyans. As the brothers have said, that the situation in our country currently calls for a critical analysis of situation and calls for religious intervention, calls for invoking of God's name. On behalf of this team, I wish to ask all Muslims first to join other Kenyans to pray for this country. This country requires sincere prayers so that Kenyans can live in harmony, so that God can reconcile the hearts of those who are currently differing on issues. We also take this opportunity to ask our leaders to come together to talk soberly, frankly, how to develop this country. We don't have any other country to go to. If we destroy this, then we don't have any other country. And Kenyans must understand, if we mess with our country, we can take example from other countries that messed with their countries. For example, you see what's happening in Somalia, what's happening in Southern Sudan, and many other countries around us. Kenya has ever been taking, over the years, initiatives to reconcile other countries. And if today we are the pioneers of reconciliation, we are peace-loving country, that our peace actually goes out of our borders to reconcile Somalia, Southern Sudan, Uganda, and many other countries. If we have been pioneering as a government, as a country, as people, as Minister of Foreign Affairs, as religious people, to heal differences in other countries, then why don't we also take care of our own? We religious leaders, we are non-partial. We have seen situation in our country cannot allow us just to sit and watch what is happening. So our appeal today is that we have programs, serious programs, the way Bishop Rotich has said, that we are going to avail to the media in future, and we have a program that we want to reach every corner of this nation so that this nation can speak with the same language, so that our leaders and all concerned people can put the interest of this country before individual interests. With the time you might hear serious, what you call, a program from us. But now, today is just to give you the overview of what we are all about. We have, the way I've said, elaborate programs, which is going to lead to national prayer on Sunday or after Sunday also. Currently, we want to appeal to all concerned to join this team for national reconciliation. And if we are talking of national prayers, what are we intending to achieve? We are intending to achieve a country without crisis, a country no tear gas will be used again, a country where neighbors you can protect and take care of one another, a peaceful country. As it is now, our country is facing a serious economic issues because all of you know that tourism is number one, what do you call, income earner for our country. And because of this, the environment at the moment, we are feeling a lot of economic issues. So we want to appeal to all Kenyans to understand us. You will be seeing us more often in different places. Kindly accept us and let us move together. Thank you. May God bless you.
Naam, mpenzi mtazamaji, hawa ni viongozi wa kidini wakiwa wanazungumza na wanahabari katika hoteli ya Intercon hapa jijini Nairobi, bila shaka wakizungumzia mengi zaidi kuhusiana na mustakabali wa taifa. Katika baadhi ya nukta muhimu ambazo wamezungumzia ni kwamba kama viongozi wa kidini watachukua nafasi yao katika jamii na kujaribu kuhamasisha ule umoja na mshikamano wa taifa, ni jambo ambalo tutakuwa tunalizungumza kwa kina zaidi hapa studioni na wageni wangu, na Bwana Brian Mutie ambaye ni msomi wa masuala ya sheria na hali kadhalika ni mchambuzi, na hali kadhalika tutakuwa tunazungumza na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Lakini kwanza Tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo mwandishi wetu Martin Munene amekuwa akifuatilia heka heka za tangu jana. Tunaarifiwa kwamba tangu jana kumekuwa na sherehe za aina yake katika kaunti hiyo kufurahia shughuli za kuapishwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuanza kipindi chao cha pili. Leo hali imeamkiaje katika kaunti hiyo, Munene?
Asante sana Salim, na kama ulivyosema unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, kaunti ya 19 hapa nchini, na mahali ambapo nimesimama sasa ni katika mji wa Nyeri, ambapo kama unavyoona nyuma yangu shughuli imerejea kama kawaida, siku moja tu baada ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa muhula wake wa pili na wa mwisho. Wakazi wa eneo hili walikuwa wamefurahia sana na walikuwa na sherehe katika maeneo mbalimbali na katika haswa mji huu wa Nyeri. Hapo jana ungeweza kutembea hapa ungedhani huku hakunanga watu, manake watu walikuwa wamekaa manyumbani wakiwa wanatazama ama wakifuatilia matukio ambayo yalikuwa yanatokea pale katika uwanja wa Kasarani kutoka kwa nyumba zao. Lakini sasa katika mji huu leo wanabiashara wameweza kurudi, shughuli za uchukuzi pia zinaendelea kama kawaida, kama unavyoona nyuma yangu, na wanabiashara pia wameweza kufungua biashara zao na wakafika. Na kwa hivyo tuseme kwamba siku moja tu baada ya shughuli hii ya kuapishwa kwa rais, wakazi wa Nyeri wameweza kurejea katika shughuli zao za kila siku. Lakini hapo jana mambo yalikuwa tofauti kwa sababu kilomita kadha kutoka mji huu, mji mwingine wa Chaka ambao uko katika kaunti hii ya Nyeri, wanabiashara na wakazi wa pale waliweza kushikana na wakachanga pesa, na hapo jana aliweza kuchinja fahari wawili na mbuzi kadha ili waweze kukula pamoja na kusherekea. Pia walikuwa na keki ya kukata wakisema kwamba wanafurahishwa sana kwa kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, na pia wakasema kwamba kisa na maana ya kufurahia tukio hilo la jana ni kwamba ni kama wana imani ya kwamba kutakuwa na amani katika nchi hii, na kwa hivyo shughuli zao za kila siku haswa za biashara zitaweza kuendelea bila utata wowote. Swale niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri wakazi wengi ni wakulima na bidhaa zao huwa zinatoka hapa zinaenda Nairobi na katika maeneo mengine katika nchi hii, na kwa hivyo kama hakuna amani kidogo, wanasema wanaumia, na kwa hivyo walifurahia sana kuona Rais Kenyatta akiapishwa kwa kuwa kulingana nao wanaona kwamba kutakuwa na amani na biashara zao zitaweza kuendelea vizuri, na haswa katika mji ule wa Chaka wanasema kwamba rais aliwaahidi soko, na kwa hivyo walikuwa wanashangilia tu wakisema kwamba sasa wanaona ni kama ndoto yao itakaribia ama ndoto yao itaweza kuwa ya ukweli, kwa sababu watakuwa na soko ambayo wataweza kufanyia biashara ile, waweze kutoka kwa vibanda na waweze kuweza kuendelea na maisha yao. Lakini kwa sasa Swale niseme kwamba shughuli katika kaunti hii ya Nyeri zimerejea kawaida. Wanabiashara wamerudi kazini, wakazi wa eneo hili wanatembea huku na kule, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti hii ya Nyeri. Acha nirudishe kwako Swale.
Naam, asante sana Martin Munene kutoka kaunti hiyo ya Nyeri ukituzungumzia moja kwa moja. Sasa mtazamaji, na kurudisha hapa jijini Nairobi ambapo mwandishi wetu Stephen Letoo amekuwa akikita kambi katika majengo ya bunge tangu bunge kuanza vikao vyake asubuhi. Leto, kuna mengi ambayo wabunge bila shaka wanayo ya kuzungumzia, haswa baada ya kuanza kipindi cha pili na cha mwisho cha Rais Kenyatta. Tumeanza kuona idadi fulani ya wabunge kutoka kambi ya upinzani wakianza kuhudhuria vikao vya bunge kinyume na ilivyokuwa katika siku au tuseme miezi ya huko nyuma. Nini hasa kinaendelea na hoja ambayo inajadiliwa leo ni ipi?
Naam, asante sana Salim Swale ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tumekita kambi katika majengo ya bunge ambapo ni bunge la kitaifa linarejelea vikao vyake hii leo ikiwa na mengi ya kufanya kabla ya kuondoka ama kabla ya kuenda katika likizo ya Disemba. Kwa hivyo mengi yanatarajiwa. Vikao viliweza kuanza saa 3:30 asubuhi na zitaendelea hadi hapo mwendo wa saa 6:30 kabla ya kuondoka kwenda katika kutafuta mankuli ya mchana, kabla sasa ya kurejea kwenye awamu ya baadaye ama awamu ya saa 8:30 ambapo wataweza kurejelea kufanya vitu vingi vikiwemo mambo ama kubuniwa kwa makamati mbalimbali, haswa ile kamati itakayokuwa inawaidhinisha ama itakayokuwa inawapiga msasa wale wote watakaoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhudumu katika wizara mbalimbali. Ijulikane kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta akaweza kubadilisha bunge lake la mawaziri ama kuweza kuwaongeza wengine. Kwa hivyo kamati hiyo hapa bunge ndio ina lile jukumu la kuweza kuwapiga msasa wale wote ambao wataweza kuletwa hapo. Kwa hivyo Salim, kabla hata hatujaendelea zaidi, nina baadhi ya wabunge kutoka muungano wa NASA na kutoka muungano wa Jubilee ambao ningetaka kwa upesi sana mmoja mmoja aweze kutupatia kwa dakika moja moja tuweze kutueleza ni yepi wanaotarajia kuanzia leo kwenda mbele, manake bunge la kitaifa na la seneti limeweza muda unawapa kisogo, manake walienda katika likizo mara mbili sasa kwa chini ya miezi miwili ama mitatu hivi. Kwa hivyo kwa sasa tukianza tuungane na mbunge wa Sigowet Soin atueleze je, kulingana na wewe bunge ni yepi ambayo bunge linafaa kutilia kipaumbele?
Asante sana. Kule huku bunge tuko na kazi mingi ambalo tunafaa kufanya saa hizi. Kama leo tunangojea tuform hizo committee za vetting. Tuko tena na committee ile tunangojea tutengeneze ile ya EALA, na tuko na kazi mingi. We have also pending bills ambalo tunaona time imeenda. Hiyo sasa ndio tunataka tuangalie mikakati mzuri na tuhakikishe kuwa tumemaliza hizo kazi kwa hii wakati imebaki.
Kwa hivyo je, ni lipi bunge linastahili kulipa kipaumbele kuhusiana na suala la kupiga msasa wale watakaodumu katika wizara mbalimbali?
Hiyo kabisa ndio tunaangalia seriously na tunataka tupange tuhakikishe tumekamilisha vile serikali inataka. Lazima tuunge mkono serikali na vetting yao mawaziri na ma PSS lazima tufanye kwa ile wakati inatakikana. Asante.
Pia ninaye mbunge hapa wa Sirisia ambaye ni John Waluke, atueleze pia je, kulingana na upande wa Jubilee katika bunge la kitaifa, wabunge wa NASA wamesema kwamba hawatahudhuria vikao vya kupiga msasa mawaziri ambao watawasilishwa bungeni. Je, maoni yako ni yapi na hata haswa wabunge wa Jubilee?
Unajua nchi hii ni yetu sisi sote wa Kenya, na inafaa tuache mambo ya siasa, kwa vile siasa ilikwisha siku ya jana, vile rais alisema, na rais aliongelea jana vizuri sana mambo ya umoja, reconciliation, kukuja pamoja, kuachana mambo ya vyama ama ya siasa ili tuchape maendeleo sasa. Kwa vile rais alitaja kila kitu, aliongelea vitu ambayo wananchi wa kawaida tulikuwa tunatarajia rais aongee katika speech yake, na rais kweli aliongea mambo ya kuhusu mambo ya corruption, akaongelea kuhusu mambo ya maendeleo, akaongelea. Na ukiangalia rais amefanya kazi mingi sana na deputy yake. Kwa historia ya Kenya sasa tuko na serikali imekuja ya tano sasa, lakini ukiangalia kwa historia Rais Uhuru na William Ruto wamefunja rekodi katika maendeleo ya kuliko hizo serikali tatu ambao zilikuwako mbeleni. So sisi wa Kenya ni kuwapa moyo, ni kuwapa nguvu, tuungane na hawa ili tufanye maendeleo ya nchi yetu. Unaona hii siasa imerudisha nyuma maendeleo mengi, na hakuna duniani rais ambaye nimeona ako na roho kama ya Uhuru Kenyatta, kwa vile labda alizaliwa Ikulu, anajua kuna vitu mingi ambaye imefanyika. Hata wakati alisimama kura ya ubunge alianguka na akakubali. Juzi amesimama kura ya urais, wakipeleka kesi kotini na akakubali, na hakuna mtu mwingine angekubali kitu kama hicho. Kwa hivyo sasa vile jana aliapishwa, sisi wa Kenya ni kumuunga mkono. Tunataka haraka kabisa president hao ameform cabinet yake. Iko kazi inafanyika yote, kila kitu, na atawaweka inclusive kabila zote, hata nyinyi wa Masai mtakuwa ndani. So tunataka kila mmoja aone kwamba rais anafaa kusaidiwa. Na mwaka wa 2022 tena Jubilee itaendelea kuchukua hii serikali. Tuko na William Ruto kama kinara na is automatic. So Wakenya wote msupport Ruto kama kinara ya Jubilee 2022.
Naam, Salim, haya tu ni mengi ambayo yanajiri alfajiri ya leo katika bunge. Huenda pia wabunge wakaweza kujadili ile hotuba ambayo alitoa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika uwanja wa mchezo wa Kasarani. Kwa hivyo kifikapo saa 8:30 hivi, mbivu na mbichi, tutaweza kujua ni yepi kwenda mbele na tuweze pia kuona iwapo wa muungano wa NASA utaweza kuleta majina ya viongozi wao katika bunge la kitaifa. Kwa tayari nusa nusa zetu tunakuambia kwamba John Mbadi, mbunge wa Suba Kusini ataweza kuwa kinara ama ataweza kuwa kiongozi wa wachache bungeni, na Robert Mbui wa Kathiani ndiye atakayechukua nafasi ya naibu kiongozi wa wachache katika bunge. Kwa hivyo kwa sasa, Salim, kwako.
Naam, asante sana Stephen Letoo. Bila shaka mtazamaji, ndio taswira kamili katika majengo ya bunge. Bunge limeanza vikao vyake, na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Stephen Letoo, kuna mengi zaidi wabunge wanayo kuanza kujadili na kutekeleza majukumu ambayo wamechaguliwa kuyatekeleza baada ya kukamilika msimu wa siasa. Naarifiwa kwamba sasa tunaelekea kwa mwandishi wetu John Wanyama kwa mukhtasari sana. Wanyama, ni wazi kwamba miongoni mwa mambo ambayo jana yameshuhudiwa katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, hususan katika mji wa Eldoret uliokoko sasa hivi, ni sherehe na shamra shamra. Labda kwa sasa hivi unaweza kutuambia taswira iko namna gani?
Naam, Salim, nakupata kwa njia iliyo mwafaka kabisa. Hapa nilipo niko katika mkahawa wa Sirikwa, na sherehe ambazo zilifanyika jana katika mji huu wa Eldoret ni kwamba wakazi walikuwa ngawa kwa uchache walijitokeza na kusherekea, kwani utakumbuka kwamba gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago aliweza kutoa mabasi takriban 50 hivi na akaweza kuwabeba wenyeji wengi tu. Inakisiwa kwamba ilikuwa idadi ya watu karibu 6,000 na kuwapeleka kule Nairobi kushuhudia sherehe hiyo ambayo ilifanyika jana katika uwanja wa Kasarani. Na hapa niliko Salimu, ni kwamba kuna ripoti ambayo imetolewa ya utafiti katika mashule zetu, ile shule za msingi, hasa shule ya kiserikali na shule za kibinafsi. Na ripoti hii ama utafiti huu unashtua, kwani wanafunzi wengi inasemekana kwamba wanafunzi kutoka darasa la 4 hadi la 6 hawawezi kusoma ama kuandika Kiingereza. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu pia tumeweza kuarifiwa kwamba wanafunzi ambao wako katika darasa la 5 hawawezi kuisoma kalenda na kujua pengine tarehe zipi ziko katika kalenda hiyo. Ninaye mtafiti ama mkuu wa wale ambao wameweza kufanya utafiti huu, atueleze tu kimuktasari, kwa sababu tunajua hatuna muda. Salim, utueleze kifupi tu ni yapi ambayo mmeweza kupata katika ripoti hii kwa wanafunzi yetu ambao inashtua na wazazi ambao wamewapeleka watoto shuleni.
Asante sana Wanyama. Kwa kweli utafiti ambao tumeufanya unalenga kuangalia iwapo watoto wetu wana umilisi wa kuweza kutumia Kiingereza kama lugha ya mafunzo, lakini ajabu ni kwamba wanafunzi wengi tu, takriban asilimia 60 ya wanafunzi hawana ule uwezo wa kutumia Kiingereza katika masomo yao, na hasa ikizingatiwa kwamba lugha ya mafunzo kuanzia darasa la 4 ni Kiingereza, ni jambo la kushtusha sana. Kuna masuala katika maisha tu ambayo vitu vya kawaida ambavyo unakumbana navyo, kwa mfano kama vile kusoma kalenda, na ni ajabu kwamba ni kati ya wanafunzi tu wawili kati ya wanafunzi 10, yani asilimia 20 pekee ya wanafunzi ndio wana uwezo wa kusoma ile kalenda au kuweza kusoma ile saa ambayo inatumia alama na kusema kwamba labda ni saa fulani au leo ni tarehe fulani. Naam.
Na pengine mliweza kufanya utafiti huu katika kaunti ya Uasin Gishu peke yake ama katika taifa nzima?
La, tuliweza kufanya ile sampuli kwa shule 200 ambazo zilikuwa kote kwenye taifa zima katika wilaya 10, wilaya kama vile Suba, Lugari, Kuria West, Kwale, Tana Delta, Samburu na Nyeri South. Kwa hivyo si Uasin Gishu pekee ambayo ilihusishwa kwenye utafiti huu, bali ni tuliweza kutafiti zaidi ya wanafunzi 24,000 ambao wanahudhuria darasa la 5 na darasa la 6.
Mbona unasema kwamba wanafunzi wetu katika shule zetu wako katika hali mbaya sana, heri wale ambao wamefungwa ama wako magerezani?
Asante. Ni swala ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa mtazamo wa kifilosofia kwamba je, shule zetu zinafaa, zinaonekana kama zinatoa mazingira ambayo ni mazingira mwafaka ambayo yanawawezesha watoto kusoma au mazingira ambayo hayafai. Ukweli ni kwamba shule zetu kwa namna ambavyo zimeundwa kwa sasa zina mazingira ambayo si mazuri, manake wanafunzi wanakaa darasani kwa muda mrefu sana, si masomo ambayo yanatolea watoto nafasi ya kuweza kuangalia talanta zao ambazo wako nazo, wanakaa kwa darasa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa utaangalia kwamba mandhari yanafanya wanafunzi wengi sana wanachukia shule, na hili ndilo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana wanafunzi kuwa na ule kukosa ule uwezo ambao wanastahili kuwa nao wanapotoka shuleni.
Naam. Kwa Salim, huo ni muktasari tu ambapo afisa huyu ambaye ameweza kutueleza hapa.
Ni jambo la kushangaza na kushtusha kwamba wanafunzi hawawezi kusoma hata kalenda, na wengi watajiuliza maswali, ni vipi wanafunzi wetu wanatoka kutoka darasa moja kwenda kupandishwa ngazi hadi darasa lingine iwapo haelewi kusoma lugha ya Kiingereza ama kuisema ama kuiongea lugha hiyo. Na jambo ambalo pia wameweza kupata katika utafiti huo, jambo la kushangaza ni kwamba licha ya kwamba serikali imesema hakuna mwanafunzi yote kurudia darasa lolote, utafiti huu umebaini kwamba idadi kubwa ya wanafunzi bado wanarudia madarasa yao na wanamaliza shule wakiwa wamekomaa, umri wao umezidi kiasi. Na licha ya kwamba wanarudia madarasa hayo, Salim, ni kwamba wao wanaendelea kufeli mitihani yao hata zaidi kuliko ule walivyofanya mtihani huo wa kwanza. Kutoka kwangu Salim, masuala haya ya elimu tutaendelea kuweka hapa kambi yetu, kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo awali, lakini kwa sababu ya muda sina la ziada. Kwako studio, Salim.
Naam, shukran sana John Wanyama akizungumza nasi moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu, hususan katika kitovu cha kaunti hiyo, mji wa Eldoret. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Hapa studioni nazungumza na wageni wangu Brian Mutie, msomi wa masuala ya sheria, na vile vile nazungumza na ndugu Kimani Ngunjiri, mbunge wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Tunataka tupate mapumziko. Najua hatujapata nafasi ya kuzungumza lakini tu kauli moja moja tu labda kwa kuzungumzia kwa mukhtasari sana, ni aibu kuona kwamba wanafunzi hawajarudia madarasa yoyote, lakini hawawezi kuandika wala hata kusoma.
Well, unajua jambo hili ni jambo ambaye ni jambo nyeti sana, na ni mzuri kama utafiti umeweza kuitoa namna hiyo, lakini tunahitaji kuizungumzia zaidi, na ni pia ningependa kusema wajumbe ambao wamechaguliwa kwa constituency hizo lazima wabebe jukumu hilo, ingawa tunajua wazazi wasikufe moyo, kwa sababu bado pia mtoto ana kipawa ya kuzaliwa naye. Lakini unajua sasa kama kwa michezo na games wanafanya mzuri sana, lakini si kusema wasisome, lakini mjumbe pia achukue jukumu hilo, kwa sababu kama kwangu Bahati constituency ndio unaongoza.
Brian, unadhani kuna haja pengine labda ya kuimarisha na kunoa zaidi taasisi zetu za elimu?
Hayo ni masuala niliyozungumzia hapo awali kwenye runinga kama hii kuhusu swala nzima la mfumo wetu ambao tunaofuata wa 844 hapa nchini ambao una mianya nyingi sana ambayo inafaa kuchunguzwa, kuangaliwa na kuangaliwa vile itaweza kusuluhishwa. Manake mambo yetu ni kama ni mambo na kusoma mtihani, kusoma mtihani, kusoma mtihani, ili hali pale kuna mali mfumo ambao unashirikisha pia masuala mengine pia kama michezo, talanta na kadhalika.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa pengine na mfumo ambao ni shirikishi zaidi wa elimu. Asante sana. Shukran. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi sana. Tunapisha muhtasari wa habari za Kiingereza, lakini tukirudi tutakuwa tunahitimisha. Tutaangalia kwa muhtasari sana hotuba ya Rais Kenyatta hapo jana na nini hasa kinatarajiwa katika siku za halafu katika mawanda mapana ya kisiasa. Usiende mbali.